Mimi sikuwake msemaji bora, lakini nitajikaza kusema. Nasikia swali yenye haiko swali, lakini thème yenye iko leo ya kusema kwamba eske vile adui aliacha mwingine akirudia tutakimbia tena? Akirudia tutakimbia tena? Tulikimbia Burundi hapo, kuko batu benye baliteseka sana pale, kama kuko bengine abakuyua me batu balitesekea pale Burundi ajabu sana. Batu balikimbia mu makambi, vifo njo usiseme. Na mpaka sasa kuko benye beko wanalalamika batoke hata kule kwanza kwa ile makambi. Sasa adui wetu sie bote pale ni nani? Eh? Adui ni ule mwenye anatuletea ile vita, haiko vile, ni vita ndio inatuma tunaikala hata hapa leo ku micro. Mimi siikalake mu micro kusema mu public hivi, siawahi kuifanya, naifanyaka mu muziki, lakini sifanyake madiscours. Sasa tulipo étudier sana hii vita vyenye viko ni vita, tukavijua ni vita aina gani. Simuliona FARDC yetu inafanya hapa Makobola karibu mwezi mmoja na nusu, si vile? Eske walirudia hapa? Walirudia? Ni nguvu yao ndio iliwaleta, iliwarudisha hapa. Sasa efa mujiulize juu ya nini? Juu ya nini balishinda, balikuwa pale kama ni makamanye, Masange mawapi, tuliweza enda kuwatosha pale juu ya nini? Tujiulize ni juu ya nini? Na ile maulizo wakati tutaipata mkichwa, tujikaze kuitumikia kazi, sababu ile maulizo haitie tu, hailenge tu majeshi, hailenge tu la polisi, inalenga aussi sie raia. Na njo maana tuliwezaka kuunda ile banaita résilience communautaire, cohésion sociale et vigilance citoyenne. Après ma étude tuliona kama résilience communautaire ni kitu ya maana, cohésion sociale ni kitu ya maana, na vigilance citoyenne ni kitu ya maana kwa kupiganisha mbinu za adui. Mi naona makaliko zenye MCLA alitia pale, naona balipie mamoto zetu, si vile balipie mabajaji, ni bongo ni kweli? Balizipie, balipie na goudron. Na mi naona pale banasema balkanisation, hapana, haiko vile. Sasa inakuwaka hivi, wakati mtu anatafuta solution ya kitu, inalomba kwanza kuyua ile kitu ililetwa namna gani, haiko vile. Résilience ni nini? Résilience inakuwa ni wakati yenye mtu anasema sagizi mnatoka kusema hapa, eh bana, vita ikakuya, mimi sitakimbia tena, na mukileta ile mavita yenu hatutaki hayo, haiko vile. Ndabambia ni juu ya nini. Bana, tunasema encore cohésion sociale. Cohésion ni nini? Cohésion ni umoja. Umoja, batu wanajiunga pamoja. Mimi nakumbuka mu 2004 Bukavu kulikuwa vita hii hii modèle, kama kuko bebaliwahi kuishi mwa ile wakati banayua Bukavu kulikuwa vita ya hii hii modèle, ilikuwa inalenga nini? Wakati kulikuwa banaita, walikuwa wanasema muungano ya hizi ma, comment est-ce qu'on appelait ça? Bon, ilikuwa gouvernement D'union nationale. Haiko vile. Waliweza kutia generali moya pale Bukavu, alikuwa anaitwa kwa jina la Felix Mbuza Mabe. Ule aliweza kupigwa vita tena na nani? Na mtu anaitwa Mutebutsi. Alipigwa vita na mtu mwenye anaitwa Laurent Nkunda. Eske alipigwa vita ni juu alifanya makosa? Hapana, hakufanya kosa hata moja. Ni sababu wale watu wanapiga vita ni kupitia wanatumwa na watu fulani ama nchi fulani za kigeni, na tuko nao wapo, na wengi wao wanatusimamia huku Kinshasa huku. Sasa juu ya nini tujiunge pamoja? Sababu ile vita ile ya wakati ya Mbuza Mabe benye baliwezaka kuipiganisha ni banani? Ilikuwa société civile. Ile wakati ilikuwa ikingali moja, haikukuwa ili société civile yenu yenye nesha kuwa fragmentée. Société civile ile iko fragmentée. Hapo utakutana ni MCLA, hapo utakutana ni Sosiko, hapo utakutana kama ni Sosivi, Sosicha, Sosite, Sosima. Sasa ukajumulisha ma société civile hapa zinafika hata 40. Na wakumbusha kama société civile mu 2004 ilikuwa ikingali moja na njo ilipiganisha Mbuza nani huyu Mutebutsi na Laurent Nkunda. Ilikuwa première tentative ya balkanisation. Mimi naiona pale mu 2004. Njo wakati balianza kusema no, hapa ni kwetu, hatuwezi kutoka hapa, banatuletea generali wa Kinshasa, hatutaitika. Hakuna watu walikuwa wanakatala kukua mite hapa, bende fasi ingine, wanasema wanapasha kubakia tu mwa milima ya hapa na hapa hapa tu. Sasa yafaa kujua ilikuwa ni sababu gani. Société civile iko fragmentée, muitike babiana, na munashindwa kujiunga, adui atabakamata. Na ile ndio ilikuwa msingi ya kuunda ile banaita cohésion sociale, puisque banasemaka kanyuzi kama ni kamoya ukakakokota hivi katakatika, lakini kama ziko ine tano sita hata ikokote hivi haiwezi katika. Vijana wangekuwa umoja, kama hii michezo haiko. Munayua combien de guerre beko banatuletea hapa, na munawaza inaisha, munawaza inaisha isha, munawaza inaisha, haiyaisha. Si mko mnasikia hapa beko wanawaambia batakuya tena, batakuya tena, batakuya tena, batakuya tena. Na mbele ya kutoka wanaiba magudro, mbele ya kutoka wanaiba mabajaje, mbele ya kutoka wanabomola entrepôt ya DGDA. Mnajua ule mwenye alipata ile bajaji alikuwa anakulisha familia ngapi pour que mubebe bajaji yake et c'est fini.
Famille mingi sana.
Kuko batu mingi hapa beko banakufa na matension na manini juu ya hii mabitu vyenye biko binapitika binaua watu kisilence. Basi hii ilikuwa tu ni shauri kidogo nilitaka kuambia vijana wetu wa mafugufugu ya kiraia. So unaona gizi beko hapa leo, ingikuwa ni kusema twende tufunge barabara pale kukilalo, kilalo iko wapi? Njoi. Twende tufunge barabara pale kukilalo, kama batu muliwaona ni bengi sana. Lakini leo juu ya kusema tukio kusikiliza namna gani tunaweza kufanya mbinu zote ili huyo adui asitukimbize tena, ili tuchunge, tuchungane, tupendane, tusiendelee kuona banaua watu kila siku. Sa vile Kiana Kiza Tiniko alionesha hapa watu wanakufa sana sana, na wakati adui alikuwa hapa hatukuona ile maafa. Sasa mnataka mpatie adui sheria? Si mnataka kumupa sheria? Sasa vile mama burgomestre alionesha hapa, adui alikuwa hapa, tuliona na bababa benye hayakusaka hata kifagio, balianza kufagia maparcelles zabo. Sasa pale tuko tunafanya nini? Tunampatia sasa adui sheria. Papa, mwelewe huyu adui, hii vitu yote yenye alifanya hapa biko étudié, ni watu wanajifunza ile mambo ya agression miaka ya kutosha. Leo miaka 30 hii, na sisi mtu sawa mie nilizaliwa hapa Uvira, niko na miaka 32, mimi niko na vivre au cœur ya hii maagression. Sio vita ya kwanza, ilianzaka mu 96, ilikuwa inaitwa CNDR. Bon, sipendi kusema ile jina ingine, lakini mulikuwa mnaisikia mu radio wanasema mu BBC la guerre de mu BBC la guerre de ba hapana bazalendo banya bon ok jokisi balikuwa wanasema la guerre de banya. Ah, mi mwenjo munaongeza haiko msinikamata se mimi nasema nafaa discours ya hene. Hapana. Nyuma ya pale kulikuya kuwa AFDL, si vile AFDL hii yote iliua watu, watu walikufa sana. Nyuma ya AFDL mu 96 tunaenda 96, 97, 98, mwane 2000 wakati waliona kama Laurent Desire Kabila haingie tena mu mipango yabo, walifanya nini? Walimpiga vita, unaona, na mwisho walifinir kumuua na wakacréer quelque chose. Lakini vijana, mnajua sisi ni wanotable, ile mabichwa mko mnaona inaejaa hivi, mko mnaiheshimia, msiuouwe sana, mko mnaenda mnaua sana. Utamuona ni mzee pale unapita unampiga masasi, na saa moya ni mtoto wake ule ule ndio anampiga masasi juu ya nini? Juu akamate kale ka nani ka papier ka parcelle, kesho ende auze, auzishe, auze bajaji. Njo byenye biko vinapitika mingi hapa. Msiwaze tu ni kusema ni ile franga beko banapana kubazalendo nini tusa njo iko inafanya ile kitu hapa. Hapana. Wengi wako wanamaliza wa ndugu zao, wa baba zao, wa mama zao. Wa ndugu, tuheshimie zile vichwa za imvi. Wakati wa zamani ba notable walikuwa wanakamata kiti yake anaikala chini ya muti wa embe, na vijana wanakuya wanaanza kuwapiga histoire ya mungini ya inchi. Mimi naweza kuuliza watu hapa, vita ngapi bilishaka kutupata hapo tangia 96? Mwenyeko wa kujibia tujibie tu.